Kwanza nishukuru kwa mwaliko, maana sisi sio wanachama wa G20, lakini wameona haja ya kutualika kama Tanzania kushiriki kwenye mkutano huu. Ushiriki wetu una manufaa makubwa kama Tanzania, lakini kama Afrika. Sababu katika mkutano huu kama mnavyojua, group ya G20 ni nchi zote zilizoendelea na zenye chumi kubwa ndizo ziko kwenye G20. Sasa ukipata nafasi ya kualikwa hapo na kupewa kinafasi cha kusema, basi kwanza ni mafanikio hayo tu, kutambulika, kuitwa na kusema mbele ya hao. Lakini katika mkutano huu tulikuwa na mambo matatu makubwa. Swala la kwanza tulizungumza kuondoa njaa, ambayo nadhani SDG ya kwanza katika yale malengo ya milenia ya kwanza. Tulikuwa tunafanya tathmini kwa kiasi gani dunia imeweza kuondoa njaa, na tukaona bado kazi haijafanyika vizuri, kwa sababu kuna watu wengi duniani bado wana matatizo ya njaa, na sio Afrika peke yake, lakini maeneo mengine tofauti. Kwa hiyo katika kulizungumza hili, nchi nyingi zimetoa mikakati ya nini tufanye ili kupunguza njaa, lakini kuna zile ambazo hali zao ni nzuri, wameweza kutoa matumaini na ahadi za kusaidia kifedha, kiufundi, teknoloji na mambo mengine ili kuondosha njaa. Kwa upande wetu, tulipopewa nafasi ya kusema kwenye hili, tulizungumza hali halisi Tanzania kwamba kwa sisi Tanzania tukienda hali hii ilivyo bila kupigwa na matukio yoyote ya mabadiliko ya tabia nchi, basi Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa 128% tunajitosheleza na tunaweza tukawauzia wenzetu, lakini tuna uwezo wa kuzalisha zaidi na tukaweza kulisha majirani, tukaweza kulisha bara la Afrika na hata nchi za nje. Kwa mfano, sasa hivi kama tulivyo hapa, kuna haya mazao ya mboga mboga wanaita horticulture produce, ambayo kweli Tanzania tunasafirisha mpaka Ulaya. Tunasafirisha Ulaya, lakini kuna mahindi, mipunga ambayo tunalisha nchi za jirani. Maharage tunalisha China, soya, na soya yetu wanaipenda kweli kweli wa China. Kwa hiyo tunaweza, ila sasa tuna vikwazo ambavyo tukisaidiwa tunaweza kuzalisha zaidi. Kikazo cha kwanza ni mambo ya utafiti, tafiti za kilimo. Nadhani tuna haja ya kuongeza nguvu kwenye tafiti zetu, hasa kwenye mambo ya kilimo. Lakini la pili ni masuala ya mechanization, mambo ya kutumia mashine katika kilimo, matrekta, yale madude ya kuvuna, maharvester.